Leo ni Jumatatu na hii ni Julai 17 mwaka 2023. Hujambo mwanamichezo, habari za asubuhi popote pale ulipo, idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Kwa moyo mkunjufu na kualika, karibu tuzitazame taarifa mbalimbali za kimichezo zile kubwa zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Tunatazama nini ambacho wahariri wa habari za kimichezo ama wahariri wa magazeti ya kimichezo wameamka nayo kichilia mbali na weekend iliyomalizika, nini ambacho wanakwenda kuianza Jumatatu ya hivi leo na kipi kikubwa ambacho wameanza nacho. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet Mipango na mkononi mwangu nalishuhudia gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Wenyewe wameandika hivyo Jumatatu kama ambavyo unashuhudia, zikiwa na rangi tofauti tofauti, ikiwemo maandishi makubwa ya rangi ya kijani na njano. Baada ya yao Mkude mtambo wa mabao rasmi Yanga kupewa jezi ya Mayele. Baada ya yao Mkude mtambo wa mabao rasmi Yanga kupewa jezi ya Mayele. Mastaa Simba wapewa mtego wa kwanza. Kwa sababu gani? Na hii ni kazi ambayo imeanza kule nchini Uturuki. Champion wanasema kazi imeanza Uturuki, mastaa Simba wapewa mtego wa kwanza. Striker mpya Man United ngoma ngumu. Wakati chini hapa sema kambi ya Yanga balaa, Gamondi aanza na majembe mapya. Kambi ya Yanga balaa, Gamondi aanza na majembe mapya. Kocha atoa tamko zito. Hii ni habari ambayo ipo kwenye picha ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walioko kambini kule nchini Uturuki. Anaonekana hapa mwamba Saido Ntibazonkiza, mchezaji mfungaji bora wa msimu uliopita, yeye akifungamana sambamba na Fiston Kalala Mayele. Lakini anaonekana Peter Banda na John Raphael Bocco, lakini Kibu Denis Prosper na yeye pia anaonekana katika picha pamoja na Sadio Kanouté. Ndivyo ambavyo anaonekana hivyo. Winga Msauzi afunguka kutua Yanga. Winga Msauzi afunguka kutua Yanga. Ndivyo ambavyo ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion limeamka hivi leo ama wameandika hivi leo Jumatatu ya Julai 17. Upande wa nyuma wa gazeti hili inaonekana hapa nyota wa kikosi cha Tottenham Hotspur nahodha Harry Kane, striker mpya Man United ngoma ngumu. Striker mpya Man United ngoma ngumu. Mpango wa Manchester United kusajili striker mpya kwenye dirisha hili kubwa la usajili unaonekana kugonga mwamba, ambapo inaelezwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Erik Ten Hag akalazimika kumrejesha tena Marcus Rashford katika msimu ujao. De Gea atajwa kuibukia Sevilla. De Gea atajwa kuibukia Sevilla. Wa Saudia Mahrez sasa kila kitu fresh. Wa Saudia Mahrez sasa kila kitu fresh. Ni nyota wa Manchester City Riyad Mahrez naye pia akitajwa kwamba tayari amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Saudia Al Ahli katika dili la uhamisho ambapo inatarajiwa kuiona City ikipokea ofa ya kiasi cha pauni milioni 30 kwa winga huyo raia wa Algeria. Ndivyo ambavyo gazeti la Champion tumehitimisha nalo hivyo katika taarifa zake za Jumatatu ya hivi leo. Mkononi mwangu nalikamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo pia ni mahususi kwa habari za michezo na burudani kama ambavyo unashuhudia hivi, ikiwa naonekana namna ambavyo unalitazama katika ukurasa wake wa mbele. Du, na huyu tena Gamondi ashusha mwingine kambi ya Yanga ya noga. Gamondi ashusha mwingine kambi ya Yanga ya noga. Nabi kama Zari atua kwa mabingwa. Nabi kama Zari atua kwa mabingwa. Kuna namba 5 hapa, thank you ya idadi ya wachezaji waliotemwa Yanga hadi sasa. Wakati kwa Azam hii sajili mabeki kipa. Kwa Azam hii sajili mabeki kipa. Wakati huo huo Chama mambo bado, ishu ya Brazil ipo hivi. Chama mambo bado, ishu ya Brazil ipo hivi. Inaelezwa hapa idadi ya nyota wapya waliotangazwa na Simba hadi sasa akiwemo Maron ni wachezaji watano. Wakati Banda ampisha Luis Simba amalizana na mabosi, dili la Sako nalo la Iva. Banda ampisha Luis Simba Sports Club amalizana na mabosi, dili la Sako nalo la Iva. Wakati ndani humu kuna jicho la mwewe la kwake Edo Kumwembe, sau pia Fiwa rubani wa ndege anayekimbiza gofu. Habari inapatikana ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wake wa nyuma, wakati mbele hapa inaonekana West Ham wamtaka Maguire, na kesho na mchezo wa kirafiki West Ham United na Tottenham Hotspur kesho Jumanne. Na nyuma huku anaonekana pia kwa mara nyingine nahodha wa kikosi cha Tottenham Harry Kane. Mkao wa kula Bayern kicheko kan.
Akilazimisha kuondoka. Bayern kicheko, Kane akilazimisha kuondoka. Inaonekana euro milioni 100 hapa usajili kiasi cha pesa ambacho Tottenham inataka au zaidi ya hapo ili kumwachia Kane, na Bayern imemfungia kazi kunasa saini yake. Ndivyo ambavyo magazeti ya hivi leo, tukitazama gazeti la Champion na gazeti la Mwanaspoti, namna ambavyo wameandika kupitia kurasa zake zile za juu, hususan ukurasa wa mbele ambao unaandika habari za michezo za hapa nyumbani, lakini vivyo hivyo habari za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma. Lakini wakati huo pia nashuhudia wapo wamba hapa wanasoma magazeti. Kuna mshikaji ana jezi ya Simba. Bwana, tunaweza kuzungumza kidogo? Njoo bwana tupige maneno kidogo. Ana jezi yake ya mnyama hapa akiwa anaonekana vilivyo. Sogea hivi, msio na wasiwasi. Mbona kama unaogopa shekhe? Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Suleimani Hassani.
Bwana Selemani, tuambie, kwa ulivyo hivyo unaonekana kweli wewe ni mnyama alialia. Kipi ambacho unacho sasa hivi ndani ya kipindi hiki cha msimu? Unajisikiaje? Timu imesajili, kwa wachezaji wanatajwa kuingia humo, lakini kuna wengine wameondoka. Wewe nini ambacho unajivunia kwenye kikosi cha Simba?
Kikosi cha Simba nashukuru kwa usajili wa safari naona ni mzuri sana. Chama nilisikia wachezaji tu wasajili ni wazuri na uhakika tunaweza tukafanya vizuri yani.
Kama mlivyosikia, lakini hamjawaona.
Hatujawaona lakini kama tulivyosikia najua tutafanya vizuri.
Lakini imani hii pia inaungana na imani ambayo kama ambavyo walisajiliwa wengine wakina Sawadogo, wakina Akpan, wakina Okra, Okwa, ni hii hii.
Wale tulikuwa kweli tulikuwa tujaona kitu tujaona ndio matatizo upande wetu, lakini kwa mwaka huu jinsi tunavyosikia ndio na tunavyoelekea naona mimi ni usajili mzuri sana, tutaweza tukafanya vizuri.
Wewe unadhani nini ambacho kimebadilika ndani ya kikosi cha Simba kwenye usajili huu tofauti na hizo sajili nyingine zilizopita?
Kilichobadilika safari usajili huu mimi naona ni mzuri kutokana nini? Watu majina yao tunawasikia ni watu tunawajua na tunawaelewa wanafanya nini.
Watu kweli.
Ni watu kweli yani.
Kwa hiyo safari hii uongozi wa Simba umeamua.
Umeamua na umefanya vizuri zaidi yani, na uhakika tutafanya vizuri na
Mchezaji gani ambaye hajatangazwa bado na wewe unatamani atangazwe muda wote? Yaani arudi ndani ya Simba, ajiunge na Simba.
Nixon bado
Konde Boy.
Konde Boy.
Bado mnamtaka Konde Boy.
Konde Boy bado tunamtaka sana.
Lakini sije kaa pia Konde Boy kule alikoenda pia hajafanya vizuri bwana. Sije akaja tena kwa kama mzigo.
Hapana, hajafanya vizuri huko tu, ni figisu za watu huko alikokwenda, lakini hapa lazima atafanya vizuri.
Kwa nyie mnaamini Konde Boy yule aliondoka akirudi ni yule yule.
Ni yule yule.
Hakuna kitakachobadilika.
Hakuna kinachobadilika, lazima atafanya vizuri. Na uhakika.
Na mnavyoiona hii timu yenu mnadhani msimu ujao mtakwenda wapi? Maana msimu uliopita mmepoteza kila kitu, yani hamjapata hata kimoja.
Tumepoteza kila kitu lakini sio mbali, ni kwenye mchezo hii mbona inatokea hiyo.
Ni kwenye mchezo na nyie mmekubali wewe hivyo.
Tumekubali inatokea.
Mnajipangaje sasa kwa msimu huo ujao?
Kwa msimu huu sina uhakika lazima tutoboe.
Lazima hiyo lazima, na kwa sababu mchezo wenzenu pia wamejipanga na hiyo lazima.
Lazima tutoboe yani. Pamoja wamejipanga lakini lazima sisi tutoboe.
Lazima toboe, sio?
Uhakika tunao.
Bana, shukrani sana.
Sasa.
Bana, gazeti gani unalipigia jicho hapa?
Mwana Sport.
Mwana Sport. Umesoma habari gani? Hebu isome kwanza habari ambayo wewe ya kwanza kabisa umeiangalia.
Tumefika sasa hivi.
Ndio umefika. Pale kuna du na huyu tena hiyo ya Yanga hiyo. Sasa yuko upande huo.
Mimi niko Simba bwana.
We mnyama, okay. Unamwona mwamba yule pale Konde Boy? Umemwona eh? Basi tugeuke hivi kama ushamuona, basi tugeuke hivi tuonekane vizuri.
Nataka ni
Vipi lakini?
poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bartolomeo Theodori.
So hivi bwana, mbona kama una wasiwasi? Tuonekane vizuri ili uonekane vizuri lazima
Si mnahoji maswala ya mpira?
ni mpira tu shekhe, hatuna mambo mengine.
Na haina shida.
Tuambie namna ambavyo kikosi chenu cha Simba, usajili huu ulivyofanyika msimu huu, nini ambacho unakiona ndani ya Simba msimu ujao?
Mimi kwa maoni yangu mimi niko kimataifa zaidi kwa sababu nani awamu iliyopita hii hatukufanya vizuri, ila inayokuja na hakika kwa usajili huu naamini tunafanya vizuri.
Yaani ile robo finali wewe uitaki tena.
Mimi nataka nitoboe mpaka finali.
Unataka utoboe. Kwani unadhani nini kilikukwamisha msimu uliopita?
Ni changamoto za hapa na pale kwa sababu kocha akaja katikati akaingia katikati. Kwa hiyo kusoma ile kupanga first 11 mpaka kuja kuweka saa ilikuwa akachelewa kidogo, lakini na hakika kwa msimu unaoanza kwa kikosi walichosajili naamini tutatoboa kimataifa na ligi kuu tutachukua ubingwa.
Lakini pia Eh?
Naamini.
Oh, wenzenu nao sio wanataka tena mara nyingine.
Mimi nazungumzia mimi kwa kikosi changu ambacho nimesajili.
Wenzako wewe unawaonaje kwani wewe huoni kwamba na wenyewe wamesajili vizuri?
Naamini. Wamesajili lakini hatushindi sisi.
Yaani nyewe mmesajili vizuri kuliko hao.
Vizuri sana, vizuri sana.
Lakini hizi za kocha hapo umezungumza. Si unaona pia saizi bado hayupo kambini na timu, yuko masomoni. Haiwezi kuathiri.
Kuasili kivipi?
Yaani kocha hayupo na timu pre-season kwa sababu yuko kwenye kozi, yuko kwao nchini Brazil.
Robertinho.
Robertinho ya.
Sio sababu. Kuna kocha msaidizi. Kwa hiyo yeye kuwepo kule sio sababu.
Sababu programu zake zinafanya.
Programu zinafanya kazi. Kuna wasaidizi. Maelekezo anatoa. Nadhani mambo yanaenda vizuri. Mimi naamini timu yangu msimu huu.
Bana, shukrani sana. Ndivyo ambavyo wadau wa michezo lakini mashabiki hususan ni wale wekundu wa Msimbazi Simba. Leo tumezungumza, tumepata wa Simba peke yake kwa sababu ndio ambao tumebahatika kuwa nao hapa Kawe katika habari za michezo na burudani zilizoandikwa kupitia kurasa za magazeti asubuhi ya hivi leo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet Mpango. Endelea kuitazama Ayoma Media popote pale uwapo, kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kila kinachojiri hususan katika zile taarifa mbalimbali za kimichezo kinakufikia popote pale ulipo, na usisahau kwamba tunaungana pamoja kila tu baada ya muda pale ambapo tunakusogezea taarifa zetu. Sasa ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao wanafaidi uhondo huu, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale ambao wanajivunia kuwa pamoja na Ayoma TV. Asalamu alaikum.